Bwana, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Yanga umemalizika na magoli, Simba wamefaidika kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya watani wao Young Africans Sports Club. Na hapa nipo na shabiki maarufu wa klabu ya Yanga, naweza nikasema shabiki mkubwa JIMMY KINDOKI, tupate kusikia kujua kutoka kwake namna ambavyo ameyapokea matokeo haya, lakini kwa jinsi ambavyo aliutazama mchezo huu ulikuwa wa aina gani na kitu gani ambacho kimeipa Simba ushindi sana sana, lakini kikubwa zaidi tujue kitu gani ambacho kimeifaidisha Yanga. Bwana, inakuwaje?
Safi.
Uko vizuri?
Iko vizuri.
Kinyonge sana, sijakuzoea katika hali hii bwana.
Ya, si nimekosa kile ambacho nikitarajia, kwa hiyo siwezi kufurahia. Matokeo yamekuja tofauti na nilivyotarajia. Kwa hiyo mwisho wa siku kidogo lazima hali iwe chini.
Umetazama mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Tuanze na upande wa Simba, labda kwa namna ambavyo itazama, kitu gani ambacho walikuja nacho, wamefaulu sana wapi kuamudu Yanga mpaka kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2?
Nadhani walikuwa tu wanaitaka mechi na waliingia na morali kwamba wasifungwe kama ambavyo walikubaliana kwamba wasifungwe kwa sababu washafungwa mara nyingi na Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo leo akasema leo hatutaki uteja. Kwa hiyo mwisho wa siku hilo ndilo walilofaulu, na ndio maana unaona mpira ulivyoanza tu walikuwa morali yao ipo juu, wakashambulia, wakapata goli, wakaamini kumbe inawezekana, wakatafuta lingine wakapata, mwisho wa siku wakamaintain matokeo. Mpira umeisha, ndio hivyo, tumepoteza.
Ujasiri ambao pengine walikuja nao ni pamoja na kusogelea ubingwa, yani kukimbilia mbio ambazo nyie sasa hivi mpo kileleni, wao wapo nyuma, au umechagizwa sana pengine na aina ya ushindi ambao nyie mmeupata mara nyingi mfululizo toka 2019 katika mashindano ya ligi kuu ya NBC hawajawahi kuwafunga. Labda pengine hizo zinaweza kuwa sababu za kuingiza wachezaji mmoja mmoja, na pengine na kikosi ambacho kiliingia hii leo, akina Nyoni kwanza, wanaanzia wengine benchi kabisa, akina Kanute hawakuwepo, lakini bado wakaibuka na ushindi. Hii umeitazama vipi kwa upande wako?
Siwezi kusema kwamba labda kwa sababu wao ubingwa wanajua kabisa hawapo katika ubingwa. Points 5 mechi 4 duniani kote haijawahi kutokea hiyo. Mtu awe amekuzidi points 5 alafu ana mechi tena 4 mkononi alafu bado apoteze na ubingwa, inakuwa kidogo hiyo ni ngumu. Isipokuwa tu ninachokiamini ni kwamba sisi namna ambavyo tumeingia kwenye hii mechi tuliamini kwamba hawa tunawamudu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukawa tunataka tucheze ule mpira wetu ambao tumeuzoea, mpira ambao wao huwa wanaingiaga kwenye mfumo, lakini mwisho wa siku kuna namna mvua pia imeathiri ule mpira wetu, tumeshindwa kucheza ule mpira wetu. Unajua inaponyesha mvua mara nyingi sana style inayobaki ni moja tu ya power play. Ukicheza power play kwenye mvua kama hivi lazima upate matokeo, kwa sababu muda wote mpira unapoupata una counter attack kwa mpinzani wako. Kila ukiupata una counter attack, unaweza ukapiga pembeni au ukapiga pale juu. Mwisho wa siku unapata matokeo. Sasa sisi mvua ilivyonyesha tayari uwanja ukawa sio rafiki, tukataka kucheza ule mpira wetu. Sasa ule mpira wetu kwenye mvua huwezi ukakubali, kwa sababu kwanza inawezekana makadirio, mpira unakimbia sana au ukanasa katika maji. Lakini hivi vyote tuseme haiwezi kuwa kwamba ndio sababu tumefungwa, no. Sababu ni kwamba kuna sehemu tulifanya mistakes, lazima tukubali. Mwalimu alipomwanzisha Sure Boy ilikuwa ni wazo zuri, lakini kuna muda alizidiwa. Hiyo lazima tuzungumze kwamba alizidiwa na wao wakapata nafasi ya kupitisha mipira mingi pale katikati, mwisho wa siku wakapata huo ushindi. Kwa hiyo naamini next time watakuja tena tutawashughulikia kwa sababu hawa ni wetu. Bidi leo kidogo na wao tuwape promotion. Usimuona hata wameshinda lakini hawaamini, hawafurahi. Wapo tu wanazunguka zunguka, lakini sisi tungekuwa tumeshinda nadhani wewe unajua nchi ingekuwaje mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa klabu ya Yanga, pengine tuanze na sababu ya Aziz Ki, pengine ilichelewa.
Siwezi kusema ilichelewa kwa sababu mwalimu alikuwa na la kwake, lakini kwa maana mimi niliokaa nje niliona kwamba kulikuwa kuna, kama ningekuwa mimi ndio napanga kikosi, maana ningeanza na Aziz Ki, umeelewa? Kwa sababu naamini dakika 15 zile za mwanzo pale ndio unaweza ukapata majibu kwamba leo hii mechi iko ya aina gani. Pale ndio kuna watu walio panic wanacheza faulo nyingi, na Aziz unamjua mzuri kwenye faulo, labda mipira ya kona unajua, umeelewa? Kwa hiyo lazima kidogo uwe na watu ambao katikati pale wana nguvu, matumizi ya nguvu, kwa sababu Simba walikuwa hawahami, wote wamebaki nyuma, umeelewa? Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye atakuwa anaweza kusupply mipira pale mbele. Lakini ukiacha ile mipira ya kutupa tu mwachie Mayele peke yake, wale wakimdisturb, mwisho wa siku mpira unakuwa sio wetu tena. Kwa hiyo naamini kama angeanza mapema Aziz Ki, hata Bernard Morrison angeanza mapema, huenda tungeweza kupata kitu tofauti na hiki tulichokipata. Lakini sisemi kwamba walioanza ni wabaya, isipokuwa kutokana na tension ya hii mechi kuna sehemu mistakes zilifanyika, ndio maana tukaadhibiwa.
Turudi kwenye kikosi chenu ambapo cha Yanga hicho hicho. Fiston Mayele leo tume wapi katika pande zote hizo mbili?
Sijasimama kwenye pande zote hizo mbili. Hakuna mtu ambaye alimkamia na wala kucheza chini ya kiwango, isipokuwa nafasi ambazo zilipaswa kuwa, yani zile, kuna zile unajua striker anapokaa pale mbele, kuna nafasi akikosa ndio mtu unaweza ukasema ulaumu. Haya sasa wao wanaomlaumu Mayele, hebu niweze nafasi gani ambayo walioipata wao wameiona angekuwa yeye huyu mtu angefunga? Jibu ni hapana. Mpira ulikuwa kidogo kwa pale mbele, kupata nafasi ile clear chance ya kufunga ilikuwa ni ngumu, kwa sababu nimekueleza Simba walikuwa hawahami kutoka nyuma, yani walibaki nyuma watu wengi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumesimamisha pale striker Mayele, wakawa wote jicho lao lipo kwake. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme amejitahidi kucheza kwa nafasi yake. Nafasi leo hatukuwa kwenye bahati yetu, nafasi leo hatujatengeneza nyingi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kocha hawezi kulaumiwa wala wachezaji hawezi kulaumiwa, ila ni bahati
Haikuwa bahati yetu. Lazima tukubali hilo. Unajua bwana, huwezi ukashinda kila siku. Hauwezi kushinda kila siku. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga, kunguru anenepi kwa jalala moja. Hii mechi ya leo ni kama jalala moja, hawa haiwezi kuwasaidia kwa sababu ana points 5, ana mlima mrefu. Wanatakiwa wahakikishe Yanga anapoteza mechi 3. Si umenielewa? Mechi 3 au 2 ndio wao wajihakikishie kuwa ubingwa. Sasa kweli Yanga hii anaweza kupoteza mechi 3 na wao washinde zote, ni kitu ambacho hakiwezekani.
na wao pia washinde.
Kwa hiyo wamekaa msimu mzima wakijiandaa walau wacheze mechi moja iwafariji, na of course wamefanikiwa kwenye hilo, kwa sababu mechi hizi kama wangefungwa hii wangekuja kufungwa na mechi ya Wydad, automatically wangefukuzana, zingelia fimbo pale. Lakini kwa kuwa hii wameshinda kidogo watapoa. Sisi tunasema, na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hawa hata wasipate shida nao. Hawa wanaingia kwenye mfumo kwenye FA, Azam Sports Federation kule watakuja tu finali. Yaani mimi nawaombea washinde wafike finali wakutane na Yanga, alafu sisi tulipize hiki kisasi.
Lakini kwa namna ya leo tumezoea baadhi ya watu kumrushia maneno kwamba pengine mwamuzi hakuwa fair. Wewe ulivyotazama mchezo, mwamuzi pengine alikuwa na kitu chochote ambacho kimewasababisha nyinyi kukosa ushindi labda?
Mimi binafsi niseme ule kweli, huyu mwamuzi hafai kwenye dabi kabisa, hafai.
Kwa nini?
Yaani unajua mwamuzi mwingine anaingia ameshajiandaa saikolojia yake kwamba mimi ni mwamuzi mkubwa na nakwenda kuchezesha wachezaji ambao ni professional, tutaelewana kwenye maamuzi. Lakini unakuta mwamuzi anaingia tayari yeye anakuwa na, yani kama ana kinyongo hivi, unaona? Yani kama ana dukuduku hivi, sehemu za kutoa kadi hatoi, watu wanachelewesha mpira, yeye yupo tu ka relax. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo na yeye tunamhukumu kwamba amechemka kwenye hii dabi, na sio leo. Tangu yupo Kevin Yondani alikuwa anagombana naye sana. Si umeelewa? Hatusemi kwamba yeye ndo amesababisha sisi tumepoteza hii mechi, lakini yeye kwa nafasi yake, kwa maana ya kuna dabi zingine zinakuja, huyu hafai kwa dabi. Hafai, mimi nakwambia ule kweli, hafai na hajawahi kufaa. Ana paniki sana. Kwa nini upaniki? Mbona wenzake wanachezeshaga fresh tu, wanatabasamu. Hii ni mechi kama mechi zingine, why upaniki? Mechi ambazo zinamshushia hata credit. Si umenielewa?
Na mnaelekea Mbeya, Tanzania Prisons, kuna mlima kule, kuna mzigo mzito. Pengine mechi hii inaweza ikawavuruga labda pengine kuelekea katika mchezo huo.
Hamna, unajua tuliwahi kucheza klabu bingwa tukatolewa, watu wakaamini itatuvuruga, lakini bado tulivyorudi kwenye ligi tukafanya vizuri mpaka leo unavyoona tumepoteza huu mchezo wa pili. Yanga tulivyo, mechi hii imeshaisha na hapa hapa ndio hata wakishaondoka hapa tunaacha. Tunaangalia kinachofuata mbele, kwa sababu ili tuweze kuwa mabingwa lazima hao Prison tuwafunge na wengine. Umeelewa? Na sisi kwetu tushaenda sana na Prison tunawafahamu vizuri. Ingawa sasa hivi kwa nyakati kama hizi kwa maeneo yale hali ya hewa kidogo inakuwa sio rafiki. Hasa kwenye pitch. Kwa hiyo bado mechi itakuwa ngumu vile vile. Si umeelewa? Kwa hiyo tujipange, tuhakikishe kwamba tunarudi kwenye umoja wetu, kwenye mshikamano ili tuweze kupata matokeo kwenye hiyo mechi. Sisi hatuhitaji kitu kingine zaidi ya ubingwa kwa sasa hivi, sababu mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa, mechi jini imeisha. Sio umeelewa? Kwa hiyo tusubiri sasa nani anaenda kuwa bingwa na otoa, ingawa inaweza ikawapa wao Simba wakaamini hii baada ya kupata matokeo ikawapa nguvu, wakiamini kwamba labda unajua fisi ukitembea na amini mkono unaweza kadondoka. Lakini niwaambie tu kama kuna shughuli zingine wafanye kwenye ubingwa huko waache. Nguvu kubwa wahamishie kwenye klabu bingwa.
Bernard Morrison pengine wengi wanasemaga ni mzuri akitokea bench. Lakini wengine pia wanasema kwamba pengine katika mechi ya Simba na Yanga alipaswa kuanza. Wewe kwa unavyotazama, kutoka kwenye majeraha akakaa muda mrefu, lakini karejea kwenye mechi kadhaa akacheza. Hii leo pia amekuwepo baada ya kuingia kutoka bench. Pengine angeanza angekuwa na madhara makubwa zaidi ya kuwapa pressure mabeki wa klabu ya Simba.
Morrison ilikuwa sio rahisi kuanza kwenye mechi kama ya leo kwa sababu hajatrain na timu kwa muda mrefu, alikuwa na injury.
Sasa mchezaji hawezi kutoka nje hata kama wewe ni best performer kwenye dabi, lakini ulikuwa kwenye injury huwezi ukaingia tu, umeelewa? Lazima kidogo utrain muda mrefu, mwalimu akuone unaingia kwenye mifumo yake ndo akutumie. Kwa hiyo kutumia hizi dakika chache hizo zitumia ni kitu kizuri, ingawa tu siku ya leo haikuwa na bahati. Kwa hiyo hata angeingia mapema, ningeingia mimi, angeingia mtu mwingine, bado ingeonekana tumefanya makosa, tungeadhibiwa tu. Huo unaotaka kuonesha nini?
Bwana anaonyesha sukari huyu.
Hapana bwana, nilikuwa naweka vizuri.
Chana naye. Umeona hawana furaha, wameshinda lakini hawana furaha. Anyway, mimi niseme kitu kimoja kwamba leo kila kitu wanasema anapotaka kufanyia ni miti huteleza.
Mimi nakusikiliza tu kwamba sina.
Kila tulichojaribu kimeshindikana, ni kwa sababu hatukuwa na bahati. Tungekuwa na bahati tungeseti mipango yetu, angeingia kwenye mfumo, tungewashughulikia kama tunavyowashughulikia, kwa sababu kwenye upande wa kikosi ukipima uzani, sisi tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi kilichokuwa bora. Ndio maana mwalimu alikuwa kila anapoingiza sabu watu wanakuambia yes, hii ni sabu sahihi. Umeelewa? Unajua kuna sabu ukitoa afu unajiuliza nje anaingia nani, lakini unamtoa Shwaboy anaingia Mudathir, unaona kabisa ni sabu sahihi. Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni bahati hatukuwa nayo, na sisi hatunaga bahati na Jumapili, niseme tu leo kweli.
Kwa hiyo hayo yaliyokuwa nasema kwamba Jumapili sio siku ya bahati kwenu,
Jumapili ni siku yao ndugu zangu.
yanaakisi yaliyomo.
Yeah, Jumapili leo ndo nimekubali Jumapili ni siku yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni JIMMY KINDOKI, shabiki maarufu au shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya Yanga, akiongea kwa masikitiko, lakini kubwa zaidi ni kwa namna ambavyo ameutazama mchezo huu wa leo baada ya timu yake kufungwa goli 2-0 na mtani mwenzake, yani mtani wake Simba Sports Club katika mashindano haya ya kombe la ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu NBC Premier League. Bado safari ni ndefu ya kuweza kutafuta nani bingwa, ingawa Yanga bado wapo kileleni pamoja na kwamba wamepoteza mchezo wa leo. Mimi naitwa Mesto Eliudi.